Mkutano huu tunaofanya hapa ni mkutano wa kihistoria ambao haujawahi kufanyika katika nchi yetu hii ya Tanzania. Leo kwa mara ya kwanza tunafanya aina hii ya mkutano na tunakwenda kufanya jambo hili kwa mara ya kwanza, na tunaamini litakuwa na mapokeo makubwa kweli kweli kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Mbele yenu tupo watu kutoka vilabu mbalimbali. Tuko sisi wakubwa wa Tanzania, Simba Sports Club, lakini vile vile tuko na wenzetu hawa mnaoona upande wetu wa kulia, lakini shughuli yoyote haikosi mpambe. Tuko na wapambe wa shughuli hii ambao ni ndugu zetu kutoka Azam FC.
Azam tunabawapambe.
Sasa kupiga makofi wewe. Sasa umepewa hiyo nafasi ushukuru. Mwingine akapewa. Wewe umepewa baada ya kushukuru unasikitika.
Wapambe Azam.
Sasa
Vumilia, hutaki toka. Kwa hiyo tuko na mpambe hapa Azam FC kwa ajili ya kuja kushuhudia kile ambacho kinafanyika hapa kileo. Na hao ndio mashabiki wa hiyo timu kwa idadi yao wote. Tunaposema mashabiki wa Azam FC ndo hao wawili unaowaona hapo.
Mashabiki wa Azam FC tuko wengi, ila hatujapata nafasi ya kukaa huko. Wengine wako nje, hatujapewa nafasi, haki za binadamu hazijazingatiwa, human right hazijafuatwa.
Yaani ukitumia neno la unakosea, ndio maana sisi tumekaa chini. Binafsi napenda sana kuwa mweledi.
Na kiuhalisia
Ila yao ndio mashabiki, unaidogosha timu yetu kitu ambacho sio kweli.
na kiuhalisia hawa bwana wanafukuzia ajira viwandani, ndio maana
Unajua anaweza akapigana.
ndio
Hii kesho inaisha.
maana
Simba wewe. Azam wewe.
hawa bwana wamejiattach na hii timu kwa sababu wanajua
Basi ndugu yangu.
Imetosha.
Imetosha.
Kwa hiyo ni ndugu zetu tuko nao na sisi tunawaombea wafanikishe malengo yao ya kiwandani.
Ya kiwandani.
Akishatoboa hapo shabiki msomi
Bosi mchezaji ana suti 15 zina mguu mmoja.
bosi mchezaji na mguu mmoja.
Kazi kiwandani akikosa dhambi kubwa.
Akishafanikisha akisha
Robot kuna msikufanye
Usifanye mchezo.
Tumeshapigia watu kama hivyo watu 8. Watu 8 kwa ajili ya hivyo.
Umejitahidi.
Kwa bana, karibuni sana ndugu zetu wa Azam FC. Ndugu zangu waandishi wa habari, leo tuko hapa kutangaza mechi ya kiushindani baina ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, mechi ambayo itachezwa siku ya tarehe 21 ya mwezi huu wa 12, kwa maana ya siku ya Jumapili, katika uwanja wa manispaa ya Kinondoni KMC kuanzia saa 10 kamili jioni. Kwa kipindi hiki ambapo vilabu vyetu vipo kwenye mapumziko na baadhi ya wachezaji wetu wapo kwenye majukumu ya timu zao za taifa, tukasema pasipite hivi hivi na watu wasikae hivi hivi, hebu acha tuandae jambo la kihistoria la kuwakutanisha kwa pamoja mashabiki wa timu hizi mbili kwa ajili ya kucheza mechi hii ya kirafiki. Kwanza wafurahi, lakini kuendelea kuishi kwenye ile misingi ya pamoja Misingi ya Utanzania, misingi ya upendo. Kumekuwa kuna maneno mengi, kumekuwa kuna vita nyingi kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, kumekuwa kuna misogoano ya kutosha. Sasa ipo wakati wanafikiri watu kwamba watu hawa ni watu ambao wana uadui, watu hawa ni watu ambao kila mmoja na hamsini zake. Sasa mechi hii ni lengo kwenda kuonesha watu kwamba pamoja na yote tunayozungumza kwa ajili ya kuzogoana, lakini bado sisi ni watu wa moja ambao tunaweza tukakaa na kushirikiana na kufanya jambo kwa pamoja. Na hii haishii tu kuwa mechi, hii inakuwa ni festival ya mashabiki wa Simba na Yanga, kwa maana ya kwamba siku ya mchezo wenyewe itakuwa ni siku ya burudani siku nzima katika uwanja ule wa KMC. Kutakuwa kuna burudani za mziki na tunafanya mipango hapa tupate wasanii kwa ajili ya kuja kutuburudisha siku hiyo, yaani wana Simba pamoja na wana Yanga wafurahie kwa pamoja tunu hii ya sisi kuwa mashabiki wa timu hizi mbili kubwa. Lakini yote yatafanyika, tutakwenda kumalizia ama tutakwenda kumaliza ubishi kiwanjani pale kwa kucheza mechi ya kiushindani. Tunasema mechi ya kiushindani kwa sababu kiuhalisia kwenye mpira sisi hatuna urafiki. Sisi kila mechi kwetu ni mechi. Kwa hiyo kuelekea kwenye mechi hii tunaiita mechi ya kiushindani kwa sababu kwanza lazima mtu apasuke, kwa maana mtu afungwe, na mshindi lazima apate zawadi, na baada hapo mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa vikosi vya timu zote mbili vitaingia kambini kuanza maandalizi ya kujiandaa na mchezo huo kuelekea katika siku yetu ya tarehe 21. Na kila upande unapaswa kuitazama mechi hii kama mechi nyingine muhimu katika maisha yao. Pamoja ni kwamba ni mashabiki ndio wanashiriki mchezo huu, lakini unabeba hadhi ya taasisi husika. Na kwa sisi Simba Sports Club au kabla sisi Simba Sports Club, jambo hili ambalo tunakwenda kulifanya tarehe 21 lina baraka za mamlaka zote, kwa maana baraka ya serikali, baraka ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, baraka ya vilabu vyote viwili kwa maana ya Simba na Yanga, viongozi wake wote wamebariki jambo hili. Kwa hiyo sio jambo la kawaida hata kidogo, ni jambo ambalo linabeba taswira ya klabu husika. Kwa hiyo kila ambacho tunakifanya kuanzia sasa, kaka unaangalia picha za mademu kwenye mkutano mkuu.
Samehe bwana.
Nimsamehe. Haya, huyo katua kapiga mlio haya. Kwa hiyo piga mlio.
Msamehe, msamehe tuendelee.
Msamehe vijana. Kwa hiyo
Wewe upo. Nikajua yuko polisi au?
Kwenda bwana.
Sawa.
Hapo na kitu tumekisahau hatujaomba.
Kaenda kufanya nini polisi?
Maana hata unapotangaza mechi hapa, nilikuwa na wasiwasi mtakuwepo.
Nani?
Hii kasi yenu ya Central Chang'ombe. Sasa tunafika Jumapili tuko wenyewe tu pale. Kwa hiyo ulisisitize hili pia kwamba wiki hii iwe wiki ya amani.
Central unaenda tu afu unatoka.
Sawa.
Kwa zamana.
Haiathiri.
Zamana.
Unaweza ukaenda asubuhi.
Kumbe mchomo mshamfukuza kweli.
Akaja kwenye mechi.
Agi ndio yupo ndani.
Ashatoka.
Ashatoka.
Nani mwingine?
Dr. Mo yupo hapo? Hayupo, naye yupo Central.
Amesafiri.
Kutoka juzi.
Ameenda kufuatilia nani machimbo yake ya madini.
Jibi hayupo hapo.
Jibi yupo.
Yupo hapo?
Unataka kumuona?
Au mshachukulia nje hapo?
Yupo.
Yeye sasa ukotwa nje.
Hapana.
Jibi anaimarisha ulinzi. Jibi anaimarisha ulinzi.
Sawa. Kwa hiyo muhimu sana ulisisitiza.
Usiogope. Anaweza kaenda asubuhi, mchana akaja kwenye mechi.
Tukawapasua pia.
Na bado kawafunga.
Kutupasua ndo mwezi.
Ah, tupasua eh? Sawa.
Watakushtukia mapema.
Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kwa heshima na taadhima tunawaomba mtusaidie kulibeba jambo hili ambalo tunaamini lina mchango mkubwa kwenye maendeleo ya mpira wa miguu, lakini ni sehemu ya kuwaburudisha Watanzania na ni sehemu ya kukuza utamaduni wa Tanzania ya kuishi kwa upendo pamoja na amani. Kwa upande wetu Simba Sports Club, rasmi baada ya mkutano huu tutaanza maandalizi kuelekea kwenye mchezo huu, na kimsingi sisi tuna hasira sana na hawa mabwana, tunawataka kweli kweli, tuna shauku nao kwa sababu wanaongea sana, wanaongea sana, wanangenga sana. Sasa tunataka kukata kilimilimi, tunataka kamdomo, tunataka tuwapelekee moto ili heshima irudi kwenye mkondo wake. Na hiyo kazi sisi tunaiweza, hiyo kazi sisi tunaimudu kwa 100%. Maandalizi yanaanza, unaguna imeingia eh? Na hiyo kazi tunaanza rasmi hivi sasa kwa ajili ya kuanza maandalizi hayo, na tunaamini kwa ubora tuliokuwa nao na kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Usindwe kabisa. Pepo toka.
Ambia vijana wako.
Wamelala hapa hapa.
Godi Yanga kaja na mikate, kaja kuna supu.
Shamba. Ndio mimi nikwambia hii press tungefanya hata Mbagala, watu wako watatudhalilisha. Sasa wewe sasa mtu wa mikate. Serena.
Bwana Mbagala atakupiga.
Kwa nini?
Kwa Mbagala kuna washamba wa Azam.
Na wale ni chamazi kaka.
Wanataka kazi. Ila nyinyi mpambanie timu zenu. Yaani kama mlizoea unyonge kwenye Azamu.
Azamu ina miaka 9.
Na tunamtambia wewe subiri zamu yako.
Kimbia.
Au basi kwa kufanya labda
Huwezi kumpiga Doto kuwa mimi nikakubali.
Tafuteni wenzenu 11 na nyinyi mcheze mechi siku hiyo.
Na wao kwenye tunaruhusu pia na viongozi.
11. Weka na zaka.
Kifika 11.
Mkitimia 11 mashabiki wake.
Mwisho mechi ya
Ndugu zanguni waandishi wa habari, tunaomba mtusaidie kulibeba jambo hili ili liweze kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini timu zote mbili kwa maana ya timu ya Simba Sports pamoja na timu ya Yanga tufanye maandalizi ya kutosha kwa ajili ya kwenda kutoa burudani kwa mashabiki ambao watakuja. Lakini nitoe wito wangu na ombi langu kwa mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania, hususan mashabiki wa Simba na Yanga, tarehe 21 tunawaomba, tunawaomba, tunawaomba sana siku hiyo kuja kwa wingi katika uwanja wa KMC. Haitakuwa na maana yoyote, haitakuwa na tija yoyote. Tumeandaa jambo hili kwa ukubwa wake, alafu kukawa kuna mashabiki wachache kama vile anacheza Azam FC na Namungo. Tunataka siku hiyo uwanja wa KMC ujae, kwa sababu mashabiki wa timu kubwa wanacheza siku hiyo. Mashabiki wa Simba na Yanga tunacheza siku hiyo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujaza uwanja wa KMC. Katika matawi yetu tuhimizane, na mimi nitachukua jukumu hilo la kuzungumza na viongozi wa matawi ya Dar es Salaam kuja uwanjani siku hiyo, kuwahimiza wanachama na mashabiki wao kuja uwanjani siku hiyo. Na jambo moja la kusisitiza ni kwamba hii sio mechi ya watu fulani. Isije umekaa hapa ukaona kwa kuwa yuko Mzaramo, kwa kuwa yuko Godi, basi na wewe Godi una baba mpaka kujiita Godi Yanga. Baba yako wewe.
Yanga, Yanga, Baraka Yanga, Dina Yanga, Godi Yanga.
Agi Simba. Agi Simba.
Hayupo.
Iko jela. Mzaramo wa Simba.
GB 64.
Wa, umesikia wa.
Mzee wa saluti.
Mchungaji.
Sijui umeelewa.
Mchungaji. Agi sema mchungaji.
Agi Danieli.
Uchebe wa Yanga ndio nini sasa?
Sisi tuna mjumbe wa kamati tendaji anaitwa Yanga Makanga, jina kamili.
Sisi sio hiyo.
Ukisikia Godi Yanga ni jina tu.
Hata mwembe unaitwa mwembe Yanga. Unashangaa nini?
Mume Yanga.
Sasa sisi tuna mtaa unaitwa Msimbazi. Sasa mwembe Yanga
Yanga ukwepi.
Hata kwenye jezi yenu kuna
Hata wewe kijana wako akizaliwa anaitwa Yanga.
Kwenye jezi zenu kuna Y.
Meja Yanga.
Y Yanga.
Babako.
Angalia hapo kwenye jezi yako.
Jezi yako ipo Y. Yanga inaanza.
Yanga
Sio jezi tu. Kwenye timu yao pia kuna jasusi wetu. Tumeelewa.
Mpo kila sehemu. Kwa hiyo
Elezea hapa juu.
Jambo la msingi tunawaomba wanachama wote na mashabiki wote wa timu za Simba na Yanga kuja kwa wingi uwanjani siku hiyo. Sio jambo la watu maalum. Isijekawa umemuona Godi Yanga yuko hapa ukasema hilo ni jambo la kina Godi Yanga peke yao, au hilo ni jambo la kina Uchebe peke yao, hilo ni jambo sijui la kina Kizenga peke yao. Hili ni jambo letu sote. Hili ni jambo la mashabiki wote wa Simba. Lakini kila jambo lazima liwe na sehemu yake ya kuanzia. Limeanzia hapa, linaelekea kwa mashabiki wote. Ni jambo letu sote, na sisi tutawatembelea na kuzungumza na watu wote kwa ajili ya kuomba msaada wao wa kuja uwanjani siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba pamoja na wana Yanga, hili ni jambo letu sote na tunatakiwa kulifanya kwa ukamilifu na ubora wake wa hali ya juu. Na ukamilifu wa hili jambo ni mashabiki kuja wengi siku hiyo uwanjani. Kwa hiyo sisi ambao tuko hapa ndio ambao tumebeba haya maono. Hatuna budi ya kuwahimiza na kuwaomba wenzetu waje watupe support uwanjani siku hiyo. Sio kuwatambua. Yaani wewe kuwa hapa usijione wewe ni special alafu ukamnanga mwenzio. Yaani wewe kuwa hapa uwe ni sehemu ya kichocheo ya kuwavutia na wengine kuja uwanjani kuja kufurahia. Tunakwenda kufurahia tu, hakuna kingine cha ziada. Tunakwenda kufurahia, tunakwenda kufurahia sisi kuwa mashabiki wa timu hizi mbili, moja kubwa na nyingine hiyo. Tunakwenda kufurahia sisi kuwa sehemu ya mafanikio ya mpira wa miguu Tanzania. Siku ya mechi yenyewe, au tusifike huko, nataka utaratibu tuelezee kabisa.
Uelezee tu kabisa.
Tuelezee kabisa. Tutakuwa na kambi kuanzia hii leo mpaka siku ya tarehe 20. Siku ya tarehe 20 timu zote mbili zitatokea kambini kwao hotelini, na tumechukua kambi katika hoteli ambazo ziko Sinza ambako ni karibu na uwanja.
Hebu hapo zungumzia timu yako tu. Zungumzia ya kwetu wewe.
Mimi si mratibu wa hili jambo, mimi ni president.
Kambi Sinza. Sinza.
Au mmehama?
Sisi zungumzia timu yako kaka.
Basi tusizungumzie Tusizungumzie mpango wa mechi.
hapa, zungumzia timu yako. Hapo sasa.
Ila tukiwakuta Sinza.
Habari nyingine. Hatuwezi kukaa Sinza.
Hawezi kukaa Sinza.
Hatuwezi kukaa Sinza.
Sawa. Na mimi najua kwa nini nataka kukaa Sinza.
Haya sasa hayahusiki na hii kesi.
Anahusika.
Hayahusiki.
Kwa sababu hoteli nyingi zinakujua. Za Sinza. Kwa hiyo unaona tabu pale. Lakini siku ya mechi tutaondoka pamoja na kuna wengine hawajawalipa. Siku ya mechi tutakuwa na msafara wa pamoja. Vile vile utamaduni unavyokuaga siku ya mechi ya dabi. Tutaondoka pamoja uwanjani siku hiyo tukiwa na msafara wa kutosha, tunaelekea uwanjani katika uwanja wa KMC. Tutakuwa na msafara wa kutosha, gari la wachezaji, tutakuwa na magari ya viongozi, tutakuwa na bodaboda za kutosha zimetangulia mbele. Huo ni kwa upande wa msafara wetu.
Na gari yenu ya mbuzi.
Mbuzi Lazima wawepo.
kwa wazee wafupi. Lazima wawepo.
Lazima wawepo.
Ukiwaona unakimbia.
Tunaelekea uwanjani kwa ajili ya mchezo wetu huo. Jambo moja la msingi ambalo ningependa kusisitiza na kumalizia, siku hii ya mchezo, mashabiki wanaopaswa kucheza mechi husika ni mashabiki halali wa timu husika.
Mama yangu meja itamkuta hiyo.
Haturuhusu na wala hatutaki mamluki ya aina yoyote.
Shabiki unamjua?
Shaanza maswali yako.
Tunaulizana tu.
Na hili
Shabiki unamjuaje?
sisi mashabiki tunajuana.
Sisi huku tuna wanachama. Kwa mfano, Diarra ana kadi ya Yanga. Umeelewa? Pacome ana kadi ya Yanga. Huenda ikatokea siku hiyo anataka kuja kucheza kwenye timu yake. Uoga huu ni Pacome tu
Basi kama ni hivyo basi iwe mechi kweli.
Tumesema hivi.
Iwe mechi kweli.
Mechi kweli mnaitaka?
Tunaitaka ndio. Iwe mechi kweli. Wale saba walioenda AFCON wache wacheze AFCON. Mimi nakutaka tuache mechi ya mashabiki. Twende mimi na wewe. Leta hao uliowataja na mimi lete mali zangu pale tumalize.
Malize.
Sababu mechi sikadia naijua. Mshindi anachukua alama 3.
Samahani. Katikati ya mazungumzo yako umezungumzia neno mali. Mali zipi? Katikati ya mazungumzo yako umesema nilete mali zangu. Mali zipi?
Leta watu wako na mimi nilete watu wangu.
Sio mali tena.
Mechi ya mashabiki itoke tumalizane pale.
Tumesema hivi sisi Yanga tunatambuana kwa wanachama, ndio?
Ndio.
Na Yanga wana kadi zao za wanachama. Tulivyokwenda Ivory Coast tulizindua tawi. Pacome akachukua kadi na Pacome hayuko AFCON. Kwa hiyo ikatokea Jumamosi, Jumapili hiyo.
Usijizungushe. Kama wewe unataka huyu acheze, basi na mimi nilete bunduki zangu tucheze tumalizane.
hapo Kwenye bunduki. Mimi nimesema Pacome, taja basi hata moja. Yaani bunduki yako hata moja tutaje.
Yule mnayemtaka.
Nataka wengi.
Nataka wengi.
Nataka wengi kaka.
Nawapenda.
Hajakwambia.
Nawapenda
Shida yako wewe unakuwa wa mwisho kupewa taarifa.
Nawapenda.
Yuko wapi sasa hivi kwanza yule wangu?
Yule bado mdogo sana.
Yuko wapi sasa hivi?
Ngoja afikishe 37.
Yuko wapi? Yule tunamtaka yuko wapi sasa hivi? Mko naye?
Mimi tunamtaka.
Yuko wapi nakuuliza?
Yuko Dubai.
Dubai.
Ili swala la msisitizo wacheze mashabiki.
Tunaja na nyie.
Kwa nini
Mungu moja.
Tujiandae kwenye nini?
Kwenye mechi.
Nifikiri kujamisha.
Jiandae.
Kwa hiyo ndugu za
Angalizo kwamba watakiwa wacheze.
Shetani yupo bwana.
Mimi nipo, mimi nakusikiliza.
Angalizo watakiwa wacheze mashabiki tu. Tunawajuaje mashabiki?
Mashabiki tunajuana. Mashabiki kwa hilo jambo la msingi. Kwa mfano mimi najua wote Jessica Manji. Nani yuko wapi yule atucheze? Yule dada wa Kiingereza cha uongo uongo cha shule ya msingi Yombo, na wajua wote mashabiki wako. Na siku hiyo tutakaguana macho kwa macho. Na hili nazungumza kwa msisitizo kwa sababu wewe ni mzee wa kuchomekea. Wewe ukiona mambo yanakuwa magumu unaanza kuingiza majeshi. Wewe ndio ulioua mechi ya waandishi wa habari waliooa wasioa kwa kuleta mamluki.
Hapana, kwa
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, wewe ni wajuzi.
Ndoa nyingi shehe.
Eh?
Sisi kama wewe tu.
Nini?
Sisi tuna ndoa nyingi mimi na wewe shehe. Tumeanza kazi zamani.
Ukawa unaleta mamluki. Mechi hii hakuna kuleta mamluki.
Mimi nimekuuliza swali la msingi. Tunawajuaje mashabiki?
Mimi nawajua.
Unatujua?
Tutakaguana pale.
Kwa hiyo sisi.
Kuna tu.
Na wa Simba pia unawajua?
Vizuri. Wote.
Si ndio familia yangu?
Sababu sisi tuna tawi liko Mbande. Tuna tawi tunalialika kutoka Mtwara. Unawajua wote hao shehe?
Nawajua.
Mashabiki wote hao. Tutakutana nao pale KMC.
Tajua.
Una shida. Wewe kama umezoea kumuona tu Godi akiwa anaongea kwenye online media, utakutana sasa na wewe mwenyewe.
Yaani ukifanya masiala mechi haishi.
Unajua nini? Ukiingiza mamluki mechi haishi kweli.
Nakwambia. Ukifanya masiala mechi haishi.
Haishi, haichezwi.
Haichezwi. Yeye atafika pale uwanjani. Ndugu zangu, mimi baada ya kusema hayo, hakuna kiingilio jamani, ni bure, ni wewe na miguu yako tu. Na tumefanya kiingilio bure ili kuwashawishi ndugu zetu wa Yanga washawishike kuja. Kwa sababu hata tungesema shilingi 500 bado wasingekuja. Kwa walau tumetaja hii bure ili tupate ushiriki wao wa kuja. Kwa hiyo ndugu zangu, ni karibuni sana, na sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha ndugu yangu hapa kwa ajili ya yeye kuelezea kuelekea katika mchezo huu, na baada hapa sasa timu zote zitasambaana kwa ajili ya kuanza mipango kuelekea katika mchezo huo. Katika mechi hiyo mimi nitakuwa na vyeo vitatu. Kwanza, mimi ndio rais wa hii club, kwa maana mwekezaji. Ndio wa hii timu.
Makofi kwa Mo.
Mimi ni mwenyekiti wa hii timu.
Yes.
Sawa bana eh?
Nani?
Yes, mimi ndio Mangungu wa hii timu.
Mangungu wewe. Sasa sauti ziko chini.
Mangungu wewe.
Chuma kama jibu. Mangungu wewe.
Alafu mimi nitakuwa ni kocha siku hiyo, usijui. Na sitoishia hapo.
Kama Hassan Afifu kocha mchezaji.
Sawa,
Wakati ukiona nani unaingia.
Na mwisho kabisa nitacheza hii mechi.
Kama Hassan Afifu.
Nyinyi wengi wenu hapa hamjaniona. Wengi hamjaniona. Hasa nyinyi mashabiki wa Yanga, sababu nyinyi wengi mmekuja town hapa. Hamna mzaliwa wengi mmekuja hapa. Hamjawahi. Wewe kuja pamoja na nani? Ha? Mimi nimekuja Dar es Salaam hapa, posta hakuna lami. Wewe utaniweza mimi? Wewe una akili.
Nauli shilingi 10.
Nauli na change naudishiwa. Kwa hiyo wengi nyinyi hapa. Wewe nani? Budla Zungu kutoka wapi? Mtwara. Mimi nimezaliwa Mtwara. Mimi nimekuja kutoka Amsterdam.
Amsterdam uliambiwa wakakulia.
Ndugu zanguni, nyinyi wengi hapa hamjaniona. Ni Isaya Dede ndo ameniona, Mako Mzumbe ameniona, Rama Miradi Hayo ameniona, Nani Petro ameniona nikiwa nafanya mambo yangu ya kikatili. Hata huyu bwana hapa ameshawahi kuniona na anajua kazi zangu mimi. Mimi nikiwa kiwanjani kwenye nafasi yoyote utakayotaka mimi nicheze, nakupa majibu mazuri. Ukisema nizime chini pale, nakuwa kama Rushine De Reuck.
Sasa
Ukisema nisogee juu hapa, nakuwa zaidi ya Yusufu Kagoma.
Bwana.
Bwana Kagoma namkumbuka eh? Ndio nishaga mkataba wake.
Nikukumbushe sema.
Nasubiri usogee juu.
Utakuwa umesahau. Wakati tuko Dodoma tunawafirigisa goli 5, ulichukua pale ukacheza kiungo.
Wewe una kumbukumbu nzuri.
Ukapiga assist moja.
Nikisogea juu hapa, hapa juu hapa, nakuwa Kante mtupu. Ndugu zanguni, nafanya mambo ya hatari vibaya mno. Nikitoka hapo ukinisogeza juu namba 10, ndugu zanguni, Morris Abraham, mimi na yeye ni mapacha. Ndugu zanguni, ukinisogeza namba 9, mimi ni Jonathan Sowah mtupu. Na kila kitu Soa.
Nikienda pembeni.
Nikienda pembeni. Nikiamua nicheze pembeni. Namba 3. Mimi ni Mligo.
Bwana. 11
ni Joshua Mutale Budo.
Namba 7
Kibu Dennis Prosper. Ndugu zangu, msaada wa kimawazo namna gani tunaweza tukapata ushindi katika mchezo huo siku hiyo.
Ushindi lazima. Ushindi lazima. Ushindi sio ombi.
Baba, unaruhusu kwenda huko unakotaka?
Twendeni. Twendeni.
Au kwamba nyinyi ndio mabingwa.
Mzee wa Utopolo simuone. Wa Utopolo.
Washamsafirisha. Tayari kaenda kuanza kazi.
Au mmemfukuza? Eti mzee wa Utopolo kwa.
Kama mchome tu.
Usibague watu.
Kama mchome tu.
Eh?
Kama mchome tu.
Mmemfukuza mzee wa Utopolo.
Kama mchome tu.
Kama mchome tu.
Amesafiri.
Kama mchome tu.
Kama mchome.
Kama mchome tu.